Ijumaa tulikuwa na somo linaitwa miambatano. Tulijifunza miambatano katika roho ama imani. Miambatano katika roho ama imani. Miambatano. Tuliona miambatano ambayo ilikuwa kwa Rutu, Orpa na Naomi. Tukaona hiyo ni miambatano ambayo asili yake ilikuwa katika ndoa. Ndoa. Kwamba Orpa, Rutu na Naomi wao walikuwa na miambatano ambayo asili yake ilikuwa ni mahusiano ya ndoa. Yaani watoto wa Naomi walioa Rutu na Orpa. Kwa kutembea kwa Naomi na kina Rutu kulitegemeana na watoto wao. Baada ya watoto kufa, wala ambao walikuwa ni sababu ya Naomi na Rutu kujuana ama kukutana ama kutembea pamoja, Naomi akawaambia kina Rutu kwamba tafadhali, naomba kila mmoja arudi kwao, kwa sababu kilichokuwa kinatufanya tuungane tayari hakipo.
Amen.
Watoto wangu wamekufa na umri wangu umepitiliza, siwezi tena kuzaa, kwa sababu katika desturi za mwanamke za kuzaa mimi nimepita kikomo. Sema amen.
Amen.
Siwezi tena kufanyaje? Kubeba mtoto.
Yes.
Kwa naomba nyinyi muende. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamwona Orpa anamfuata Naomi, anamuaga. Biblia inasema anampiga busu, anambusu. Nikasema maana ya kumbusu manake anamuaga, ambayo imetumika mahali pale. Sema amen. Kwa upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anamuaga Naomi. Lakini tunaona Rutu anamwambia Naomi, usinisini kuache wewe. Pale utakapoenda na mimi nitaenda, na pale utakapokaa na mimi nitakaa, na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona mwisho wa Rutu amepata mwanaume mzuri.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu alishika agano la miambatano. Alijua siri kwamba hapana, japo ni kweli walioniunganisha kukutana na Naomi alikuwa ni mwanaume ambaye amefariki, lakini bado japo huyo amekufa, lakini uhusiano wangu mimi na Naomi sitakiwi kuua, kwa sababu liko kusudi la Mungu kukutana na Naomi.
Amen. Amina.
Kukutana na Naomi sio bahati mbaya.
Amen.
Nikasema wengi wameharibu ndoto zao, wameharibu maisha yao kwa sababu wamewapuuza watu ambao Mungu amewaambatanisha nao kwa sababu, kwa kusudi.
Yes.
Baada ya vile vitu ambavyo vilishiriki ama vilitokea kuwa kiunganishi cha miambatano yao, wale watu wakaua ile miambatano.
Amen.
Hawakuona tena sababu ya kuendelea kushirikiana nao wale watu. Nikasema kuna watu wengi wanaolewa na wengi wanaoa, pale ambapo wamekosana na mme wake na mke wake, anakosana hadi na wakwe zake. Sema amen.
Amen.
Anakosana hadi na mashemeji zake. Kumbe Mungu alikuingiza ndani ya ile nyumba, kuna kitu ambacho amekusudia mbele. Wengi mnaharibu ndoto zenu kwa sababu ya kuvunja miambatano ambayo asili yake imebeba ajenda za kiungu, ambayo
Amen.
Amen.
Kuwa mtu mzuri mpaka unaondoka.
Amina.
Usikubali kuharibu maisha yako kwa sababu aidha vile vilivyokuwa vinasababisha wewe kuwa pale havipo tena.
Yes. Amen.
Wewe endelea kulinda ajenda ya kiungu ambayo ndio hiyo imekufanya aidha ukutane na hao watu au aidha uwepo mahali fulani.
Amina. Yes. Lutu sura ya kwanza mstari tuanzie wa 8 na kuendelea, nasema: Kisha Naomi akamwambia wakweze, akawaambia wakweze wawili,
Ndio, ndio. Kisha Naomi akamwambia, akawaambia wakweze wawili.
nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye.
Lutu ngapi? Moja ngapi?
Lutu sura ya kwanza mstari wa 8.
Kuanzia 8.
Ndiyo.
Ndio,
Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye.
ndio. Kila mmoja aende nyumbani kwa mamake.
Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki,
Bwana na watendee mema nyinyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki, na mimi pia.
na mimi pia.
Nisikilize vizuri, kwenye maisha yako kuna watu ambao Mungu amekuambatanisha nao, usikubali kuwaacha.
Bwana. Amen. Ndio.
Haijalishi ni mafuriko ya namna gani yatatokea, kwa sababu ndani ya kuwaacha unampa nafasi shetani kuja kuendelea kukuharibu maisha yako.
Ndio.
Sema amen. Kuna watu wengine ni kiungo cha mafanikio yako, ni kiungo cha biashara yako, ni kiungo cha kazi yako, ni kiungo cha afya yako, ni kiungo cha uhai wako, ni kiungo cha kiroho chako.
Amen.
Unapowaacha unaruhusu mapepo kushambulia, unaruhusu uharibifu uingie. Sema amen.
Amen.
Anasema muende mukatendewe mema, mukapokee mema kama vile ambavyo mliwatendea mema hawa ambao mlikuwa nao. Nisikilize nyinyi vizuri, nyinyi ambao mmeolewa na kuoa, sema amen.
Amen.
Usikubali kumfanyia mabaya mume wako au mke wako, hata kama yeye amekuumiza.
Amen.
Wewe shika, kaa kwenye nafasi yako.
Amen. Amen.
Wengi mnapenda kulipa baya kwa baya. Wengi mnaharibikiwa tabia kwa sababu ya mtu ambaye umeambatana naye amekukosea. Amekukosea yeye, wewe kaa kwenye nafasi yako, tenda mema.
Yes.
Amekukosea yeye, wewe endelea kuwa mwema, endelea kuwa mzuri, endelea kuwa bora.
Amina. Amina.
Usiharibike tabia eti kwa sababu ulioambatana nao wameharibika.
Amen.
Wameharibika wao, lakini wewe hujaharibika.
Amina.
Wamekosea wao, lakini wewe hujakosea. Usiingie kwenye makosa ambayo sio ya kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu akikosea na yeye anakosea. Sema amen.
Amen.
Na yeye yaani umekosewa na wewe unakosea. Maana mnagawana 50 kwa uovu, mnagawana nusu kwa kataa hiyo roho.
50. Nusu
Naomi anasema mkatendewe mema kama mlivyowatendea mema hawa ambao wamekufa.
walio.
Maana yake ni nini? Wale wakina Lutu walikuwa na mahusiano mazuri na watu wao.
Yes.
Tunafundishwa kutenda mema.
Amina.
Usikubali kuwa sababu ya uharibifu kwenye miunganiko ya yoyote.
Yes. Amen.
Usikubali kuwa sababu ya kikwazo kwenye miambatano ya aina yoyote. Hata kama mtapokutana, wewe tenda mema siku zote za maisha yako.
Amen.
Tenda mema mpaka unakufa.
Amen.
Kuna binti mmoja, sema amen, alimpatia mama mmoja TV, alimpa yule, aliokoka.
Yes.
Yule mama alitoka kwenye Uislamu, aliokoka. Alipookoka akawa na maisha magumu. Sema amen.
Amen.
Yule binti akapenda kumsaidia, akampatia viatu vyake visimple anavyovivaa, nguo ambazo zilikuwa ni nzuri. Sema amen.
Amen.
Akampatia na TV. Siku moja, kwa sababu alikuwa ni majirani, anakaa jirani, akaona mojawapo ya nguo ambazo amempatia yule mama ipo kama jalalani. Sema amen. Ipo jalalani.
Amen.
Yule binti akasema, kuanzia leo sitampatia mshirika yeyote vitu vyangu, nimekataa. Ameingia kuwa na roho mbaya, yani kuzidi wenye roho mbaya. Nikamuuliza kwa nini? Sababu niliumiza sana. Nimeenda kwa yule mama, Kwenye mashamba, kwenye jalala pale kwake pale. Yaani kwa jalala sasa wewe inakuhusu nini? Kama yeye amefanya hivyo, sio umetenda mema?
Ndio.
Angalia namna ya kutenda mema zaidi ya vile ulivyomtendea huyu mama. Usiache kutenda mema kwa sababu ya kosa huyu mama.
Yes.
Huyu mama sikuambukiza roho mbaya.
Ndio.
Wengi mmeharibikiwa, mmeambukizwa roho mbaya kwa sababu mmeishi na watu wenye roho mbaya.
Amina. Amen.
Kataa roho mbaya.
Amina.
Wewe kuna roho nzuri, sema amen.
Amen.
Yeye ana roho mbaya, anakuambukiza roho mbaya kwa sababu ya tabia zake. Hiyo ni tabia zake.
Amen.
Nikamwambia ukome. Mpaka leo anafanya, anatoa tena, anatoka vitu vizuri kwa watu.
Yes.
Sema amen. Kuna mabinti zangu hapa kanisani anawaletaga nguo, kuna amejaza nguo, anajazaga nguo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anajazaga nguo, kuna amejaza nguo nzuri nzuri, tena zilizo sio zilizochakaa, sio zilizopauka. Nyinyi mnatoa nguo unaangalia iliyopauka. Yaani ana nguo nzuri anaziweka, wanavaa mabinti zangu kanisani. Siku moja amempigia simu mwanangu ule Eze, anamwambia Eze, njoo, una simu? Akasema sina. Akampa simu ya 500,000
Amen.
ya gharama Samsung, akampa, akamwambia chukua, tumia.
Amen.
Ambia baba, nimempa Eze simu. Akamwambia wow, ubarikiwe sana. Nini? Kwani nimemfundisha roho mbaya, mwache mwenye roho mbaya. Ukiambatana na mtu mwenye roho mbaya ni rahisi kuambukizwa roho mbaya, lakini leo nakufundisha usikubali kubeba roho mbaya ya mtu.
Yes. Amina.
Mwenye roho mbaya mwache afe na roho mbaya yake.
Amen.
Mwenye roho nzuri kamata roho nzuri yako.
Amina.
Anasema mkatendewe mema kama mlivyowatendea mema waliokufa.
Amen. Na mimi pia
Na mimi pia kuwa mtu mwema mahali ulipoolewa.
Bwana anawajalie kuona. Amina.
Mlioolewa punga mkono. Simama niwaone mnaishi na wanaume. Maana ningesema mnaishi na wanaume ndo wanasimama wengi. Ningesema walioolewa hawasimamagi wengi, sio na shida gani? Ngeukie mwenzako. Mwambie mama mkwe wako namtendeaga nini? Ah, sema ukweli. Mama mkwe wako, baba mkwe wako namtendeaga nini? Jamani, hawa ndo wanaishi na wanaume. Hao ndo wameolewa peke yao. Wengine mmekaa. Unamtendea nini mama mkwe wako? Kuna watu hapa mmeokoka lakini na roho mbaya. Kuna watu hapa mmeamini lakini mama mkwe akija nyumbani kwako ni mbaya kama mchawi mchawi, si ndio? Mama yako akija nyumbani kwako sio mchawi, ni mzuri. Tuna kanisa la ajabu nyakati hizi.
Amen.
Yaani wanaoongoza migogoro kwenye mandoa ni hao hao akina mama. Upande wake hawana shida, ila upande wako ndio na shida. Nataka Mungu awaponye muwe kama akina Ruthu. Mungu anasema mkatendewe mema kama mimi mlivyonitendea mema.
Yes. Amina.
Maana yake Naomi alitendewa mema na wakina Ruthu.
Yes.
Na wewe katendee mema ndugu zako, katendee mema wako zako, katendee mema ndugu zako, ukoo wako.
Amina. Amina. Amina.
Kataa roho mbaya. Kuna wengine roho mbaya. Amekuja mama mkwe nyumbani, maharage utapika wiki nzima. Ni maharage, maharage, maharage. Mama mkwe yupo. Akija shemeji ndo anavimba. Unasema ile shemeji itakaa sana hii. Unaenda kuchukua ile ya vichwa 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 ile yenye mchanga ndani ile. Inaitwaje ile? Unachemsha mwezi mzima maharage ndagaa. Ili mradi tu mama baba mkwe mama mkwe aseme a nimekumbuka nyumbani. Mungu aponye kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu aponye roho zenu.
Amina.
Mungu aponye tabia zenu.
Yeah.
Jifunze kuwa na tabia nzuri mpaka unakufa. Hizo tabia zinaishi, zitaishi kwenye mioyo ya watu, zitaishi kwenye akili za watu, zitaishi,
Amina.
zitaishi.
Amen.
Mimi Kutenda mema mpaka unakufa.
Amen.
Tenda mema mpaka unakufa. Naomi anasema mkatendewe mema kama mlivyonitendea mimi.
Amen.
Lakini angalia pale Rutu anasema, endelea.
Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja
Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mume wake.
nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia,
Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia, wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja na wewe.
wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe.
Mpigie Yesu makofi.
Amina.
Kuna watu kwenye maisha yako wakikwambia hawakutaki, omba mpaka kieleweke. Kuna watu hata ukishauriwa kwamba huyu muache, mwambie hapana.
Amina.
Kuna watu jua hata kuwaombea kwenye maisha yako, wasije mapema. Kuna watu jua hata kuwaombea magonjwa kae mbali na, kwa sababu wanashiriki baraka zako, ni sehemu ya baraka zako, ni sehemu ya hatima yako. Kuna watu ukikutana nao, hata kama wanakusii kwamba tunaomba tutengane, lia, sema hapana.
Yes.
Nisikilize, kuna mtu mmoja kwenye Bible anaitwa nani?
Amen.
Lutu. Ni Lutu huyo.
Amen.
Nini jina lake Lutu?
Amen.
Nini jina lake Lutu?
Amen.
Sema amen.
Amina.
Lutu, sema amen.
Amen.
Amekaa na Ibrahim, yeye hakujua kumbe baraka zake zipo kwa Ibrahim. Wakafika baadaye akaanza ushindani na Ibrahim, wakaanza kuwa na ushindani na Ibrahim. Wanaposhindana wakakubaliana na Ibrahim kwamba Lutu akienda kushoto, yeye Ibrahim ataenda kulia. Sema amen.
Amen.
Lutu akaitazama bonde la Sodoma na Gomora, akalipenda lile bonde la Sodoma na Gomora, akaenda kuungana na watu wa Sodoma na Gomora, akamwacha Ibrahim aende zake. Alipoungana na watu wa Sodoma na Gomora, Lutu alianza kupitia shida, alianza kupitia mateso, na wakati mwingine alihatarisha hata maisha yake kufa kwa sababu ya aina ya watu ambao ameenda kuungana nao wasiokuwa sahihi. Sema amen.
Amen.
Mpaka Ibrahim anamwombea Lutu. Fanya mchezo. Anamwambia Mungu, ikiwa wakipatikana watu 50 usiangamize Sodoma na Gomora, kwa sababu yuko ndugu yake anaitwa Lutu ndani ya Sodoma na Gomora na uzao wake. Anamwombea Lutu. Sema amen. Mungu anamwambia sitaangamiza, sitaangamiza. Anaenda tena mara, anaenda kuangalia watu 50, hakuti watu 50, anakuta amepungua, haoni hata 50. Anasema Mungu akiwa 30, Mungu anasema sitaangamiza. Anaenda tena Mungu akiwa 10, anasema sita, watano, Mungu anasema sitaangamiza. Maana Mungu anataka kuponya Sodoma na Gomora kupitia maombi ya Ibrahim, kwa sababu Ibrahim ana ndugu yake anaitwa Lutu ndani ya Sodoma na Gomora. Hakuna jambo zuri kumpata mtu aliye sahihi kwenye maisha yako, ambaye atakuombea. Ambatana na mtu aliye sahihi, si kila mmoja wa kuambatana naye. Kuna watu wengine ukimuona, muombe Mungu, mwambie Mungu nakusihi na kuomba huyu mtu usimweke karibu naye, kwa sababu mtaangamia. Kuna watu kanao karibu ndio mwanzo wa tabia mbaya, ndio mwanzo wa roho mbaya, ndio mwanzo wa roho chafu, ndio mwanzo wa kukengeuka. Kwa nini? Ni mtu wa aina hiyo umempata. Ukimpata mtu mwema, ndio mwanzo wa kuwa mwema. Kuna watu wengine unaungana nao, ulikuwa na milioni 1, inaanza kuwa 900,000, inaanza kuwa 700,000, inaanza kuwa 500,000, inakuwa mpaka 50,000. Ufanane na wao kama vile walivyo. Kuna watu unakutana nao, ulikuwa na milioni 1, inaanza kuzaa kuwafikia wao walio na milioni 100. Sema amen.
Amen.
Usikubali kuambatana na mtu ambaye atakuwa sababu ya wewe kudidimia, atakuwa sababu ya wewe kupata shida, atakuwa sababu ya wewe kuharibika.
Yes.
Kuna watu wamejifunza kunywa pombe kwa sababu wameambatana na mtu anayekunywa pombe. Halo?
Amina.
Kuna watu wamejifunza tabia mbaya za umalaya kwa sababu amekutana na malaya.
Yaani ni mme kama mbuzi imekula majani ya heshima, ni mme ameambatana na mme. Yaani ndivyo ilivyo. Utamgundua mtu vile alivyo kutokana na aina ya marafiki zake anayeambatana nao.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwani Petro alimgunduaje kama ni mwanafunzi wa Yesu?
Ndio.
Wanafunzi wa Yohana walikuwa kama Yohana. Wanafunzi wa Yesu walikuwa kama Yesu. Yesu, Petro tembea yake amefika sehemu anamfuatilia Yesu nyuma amekaa. Watu wanafika pale wanamuona Petro. Mama mmoja akasema, wewe si sana yule kule anayesulubiwa kule. Petro akasema, wala simjui hata kumjua, sijawahi hata kumsikia. Wanasema mbona fanana naye? Petro akasema, hata kuongea kwake ni kama yule. Anasema anatembea Petro, mwingine anamfuata nyuma na wewe simama. Vipi? Mbona kama yeye ni msawa sana yule kule anayesulubiwa? Sio mimi. Mbona kutembea kwake ni kama yule? Sema amen.
Amen.
Anasema hapana. Kutembea kwako ni kama yule. Unatembea kama yule. Anasema hapana. Akafika mwingine anasema, mbona kuongea kwako ni kama yule? Uliyeambatana naye ni rahisi kuwa kama yeye.
Amen.
Na siku zote nimewahi kufundisha siku moja, nikasema ni rahisi wewe uliye wa nuruni ukiambatana na mtu wa gizani, ni rahisi kuwa giza kuliko ile giza kuwa kama nuru. Ni ngumu sana.
Amen.
Uliye mchafu ukiambatana na msafi, sio rahisi sana wewe uliye mchafu ukawa msafi kuliko yule msafi akawa mchafu kama ulivyo mchafu. Ukitaka uelewe hii elimu, chukua maji masafi, kachukua takataka huko nje, mchanga, changanya na yale maji, kitakachoonekana mle ndani kitaonekana ni kimiminika kweli, ni kimiminika kweli. Hii kweli ni kibubujiko kweli, huu kweli kuna roho kweli, lakini roho ambaye ndani yake ana uchafu. Si naongea na mtu? Kwa ni rahisi sana wewe uliye msafi kuwa mchafu kama alivyo mchafu.
Amen.
Ndio maana nasema aliyeungwa na kahaba ni kahaba pamoja na yeye. Na ndio maana tunapenda kuwafundisha mabinti zetu, vijana wetu, usiolewe na mtu ambaye si wa sistimu yako. Usioe mtu ambaye si wa sistimu yako. Utapata shida kuwa vile ambavyo Mungu amekufanya uwe. Ni rahisi sana kuwa kama sistimu yako uliyoolewa nayo. Ni rahisi sana kuwa kama sistimu yako uliyooa.
Amen.
Naongea na mtu?
Amina.
Sema amen.
Amina.
Tunapokuwa tunafundisha, sio kwamba hatuna akili, tuna akili. Muda mwingine tunavumiliana na nyinyi kwa sababu ya neema ya Kristo. Lakini neema haijaja kuharibu neno la Mungu. Neema haijaja kuharibu neno la Mungu. Neema imekuja kuthibitisha neno la Mungu. Utajifariji mpaka unakufa. Nakwambia ukweli. Unaona, yaani mimi nampenda hivyo hivyo, hivyo utakufa. Utakufa bila kutimiza hatima yako. Nisikilize, itafika hatua Mungu anasema liache liende. Mungu anasema mambo mengine anajifanya kama haoni, lakini sio kwamba haoni, nayaona.
Amen.
Kanuni yake haibadilikaji. Wewe unaolewa kapiti, unaolewa na mwanaume wa ajabu. Sema amen.
Amen.
Unafikiri wewe sio wa ajabu, utakuwa wa ajabu. Au utaomba maombi mengine utagonga mwamba. Sema amen.
Amen.
Utakuwa mtumwa wa maombi. Unajua utumwa wa maombi kiasi kutoka pepo wewe, toka wewe ndako muda mwingine nakula bata, wewe ni pepo toka hapo. Utakemea mapepo mpaka unaingia kaburini. Kuna watu wameombewa wamezao wabadilike mpaka wamekufa, wameacha mezao wanaishi. Kuna watu wameombea wake zao wabadilike. Huwezi kumbadilisha mtu, anayembadilisha mtu ni Mungu. Kwa hiyo tafuta yule ambaye unamuona Mungu amembadilisha, ndio kutembea naye, ndio kuwa naye, ndio ambatana naye. Kwa hata kiharibika njiani, una uwezo kumwambia Mungu, nilikuomba.
Amen.
Hakuwa mharibifu, alikuwa ni mtu mwema. Sema amen.
Amen.
Huu uharibifu ametolewa hapa. Punga mkono kama unanielewa.
Amina.
Punga mkono kama unanielewa.
Amina.
Lutu anasemaje? Usitusi. Soma.
Naye Naomi akasema,
Nasoma cha kwako, nasoma cha kwako. Situkuache wewe.
wakamwambia, la sivyo, Lakini tutarudi pamoja na wewe kwa watu wako.
Wakamwambia la Lakini tutarudi pamoja na wewe kwa watu wako.
Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi?
Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi kuje?
Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu?
Mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu, hata wawe waume zenu?
Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena.
Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena.
Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu
Kama ningesema natumaini ningepata mume, je, mngeweza kuwasubiri hawa watoto wazaliwa wawe waume zenu?
na kuzaa watoto wa kiume.
Ndio, anasema mngesubiri, ndio
Anasema, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume?
mngejizuia msiwe na wanaume, la sivyo wanangu, ni vigumu kwangu mimi kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkewe, lakini Rutu akaambatana naye, naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake
Nao wakapaza sauti yao, wakalia tena, na Orpa akambusu akaondoka, lakini Rutu akaambatana naye, naye akasema, tazama, shemeji yangu amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake,
na kwa Mungu wake, basi urejee wewe umfuate shemeji yako.
basi urejee wewe umfuate shemeji yako.
Naye Rutu akasema, usinisii nikuache nirejee,
Rutu akasema, usinisii nikuache, nirejee nifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, ndio, na wewe ukaapo nitakaa, ndio.
maana wewe nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Umesikia neno?
Amen.
Usinisii nikuache. Mpate mtu kwenye maisha yako ambaye anaambatana na wewe katika kila jambo.
Amen.
Ukilia na analia, ukicheka na anacheka, unakwenda na unaenda. Nimwambia kijana mmoja juzi Iringa, tulienda naye, alikuwa anapiga, ndio alikuwa anapiga drums kule Iringa, ndio alikuwa mpiga wetu wa vyombo kule Iringa. Kuomba tuende na wewe. Sasa hii timu naijua, kesho kutana na watu Jumanne, nakutana na watu Jumatano, tatu nakutana na watu Jumanne, nakutana na mtu mmoja mmoja. Sasa sitaki nikucheleweshe, inaweza kuna mpango yako. Uende, hii timu nimezoeana nayo, itanisubiria inatumika. Akasema, baba, utakapokuwa na mimi nitakuwepo, utakapoenda na mimi nitaenda, sitakuacha.
Amen. Amina.
Na juzi kwenye mkesha tulikuwa naye, nikamwambia Mungu, kumbe na viungo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sio kijana wangu anasali huko.
Amen.
Nilimuomba tuende, niliona nidhamu sio kwa kawaida.
Amen.
Analala uwanjani, baridi kali, analala uwanjani. Nikasema kumbe Mungu anaweza kaa na watu wako wengi, wewe ukajua ni hao watu wa kanisani. Sema amen.
Amen.
Unajua muda mwingine tunapigwa upofu. Tunaona ni hao watu nao kanisani ndio watu wetu. Kumbe Mungu ana watu wengi huko nje mno. Nimemshangaa sana Mungu kwa yule kijana. Akasema, baba, utakapokuwa na mimi nitakuwa. Na jana juzi Ijumaa akajapumzika, na mimi sijapumzika. Mimi jana nimepumzika jana. Sema amen.
Amen.
Tumeshinda kwenye mkesha usiku mpaka asubuhi, mpaka asubuhi alfajiri. Tumemaliza mkesha. Kapo na kenyeka. Tunasema muda mwingine tuache hii gitaa nzito. Hao ambao kabisa ndio kiasi tupo nao hapa. Wanasema gitaa, usinipatie mimi gitaa, siwezi kubeba mimi gitaa. Kenya akasema, baba, nipe gitaa nishike gitaa tuliache. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Pokea moyo wa kuambatana na watu wako kwa Pokea watu walio sahihi kwenye maisha yako.
Amina, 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 amina. Amen.
Pokea watu walio sahihi kwenye maisha yako. Wasio sahihi waende mbali na wewe. Waende mbali na wewe. Nasema watu wasio sahihi waende kando na wewe. Walio sahihi na wavuta karibu yako, na waleta karibu yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Hakuna raha nzuri duniani kama kupata watu walio sahihi. Hata kazi ya Mungu itakuwa nyepesi.
Amen. Amen.
Ukikohoa tu, samahani, naenda sehemu, tuko pamoja na wewe.
10,000, 20,000, 5,000, 3,000, 2,000. Kwa nini? Wako pamoja na wewe. Sema amen.
Amen.
Ukikosa watu wasio upande wako, afu akajifanya wako upande wako, pata la kukupata hapo utaona. Pata la kukupata hapo utaona. Ndio utaelewa. Hawa wananipenda, hawa hawanipendi. Sema amen.
Amen.
Utaelewa hawa wananipenda au utaisoma namba. Leo hizi una amani. Siku una kitu ndio utaelewa. Siku umepata ndio utaelewa. Lutu akasema usikubali kumwacha mtu ambaye Mungu amekukutanisha naye. Usikubali. Kataa, usikubali kurogwa.
Kisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Kisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Basi amen.
Nisikilize, kuna watu moyo wako unabidi uandike hapa. Kuna watu kwenye maisha yako, kama Bwana aishivyo, usikubali kuacha. Usikubali kuacha. Usikubali kuacha. Hata siku. Kuna mwanangu mmoja amewahi kupata ajira nje ya mkoa, akasema siendi, najua ni shetani na mpango mbaya na mimi. Sema amen. Siwezi kuacha hii madhabahu nikaenda mbali na madhabahu. Sinaongea na mtu? Kwa sababu ya mshahara wa laki ngapi? Haiwezekani. Kwa sababu mshahara huo si zaidi ya maisha ambayo niko nayo. Kuna watu hata ufanyeje usikubali. Elisha akamwambia Elia, kama roho yako ishivyo na roho ya Bwana ishivyo, siwezi kukuacha. Utakapokuwa na mimi nitakuwepo. Kuna watu ukiwaacha nusu saa, ndani ya nusu saa umeharibika. Sio yule tena. Unashangaa hofu ya Mungu inaondoka hapa. Ni siri za roho. Kuna watu ukikaa nao nusu saa unaharibika ndani ya muda wa nusu saa hiyo. Ndio maana mara nyingi usipende kutumia muda mwingi kukaa na watu wasio sahihi. Kuna roho inaingia ndani yako ya kutonawe kuwa sahihi, kwa sababu kila mtu anamilikiwa na roho.
Amen.
Kila mtu anamilikiwa na nini? Na roho. Anamilikiwa na. Tusimame watu wawili. Simame watu wawili. Haraka. Najua tu editor akosekana. Leo Adela ndo amekuwa busy kuandika. Simame. Angalia watu wa mbele. Waje watu wengine wawili wakae nyuma ya hao watu. Kaa nyuma ya hao watu. Kila binadamu unayemuona kwenye maisha yako ana roho nyuma yake inayomuongoza, inayomcontrol. Bible inaposema Mungu wako atakuwa Mungu wako, manake hata miungu yako itakuwa miungu yake.
Amen.
Naomba uelewe vizuri. Hebu sema Mungu wako atakuwa Mungu wako.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Maana yake nini? Hata aliye na miungu yake kama ni rafiki yako, na ile miungu yake ni miungu yako. Nisikize vizuri jamani. Uokovu, naomba tuwe na akili. Tusipokee uokovu kwa namna ambavyo ni uzeevu au udini. Uokovu ni maisha halisi, ni roho. Sema amen. Usifanyie mzaha, usifanye mazoea. Hakuna kitu cha kuwa makini. Nani rafiki yako? Nani unaambatana naye? Ni nani mtu yupo karibu yako? Ni nani unatembea naye? Ni nani unafanya naye shughuli? Huyo mtu tambua, hata vitu vinavyomiliki huyo mtu na vyenyewe vitakuwa vya kwako. Huyu binti ameokoka, ni wa nuruni, mcha Mungu. Huyu anaongozwa na Roho wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Analindwa na Roho wa nani? Wa Mungu. Anapiganiwa na Roho wa nani? Anatetewa na Roho wa nani? Anafuatiliwa na popote Giza ni miungu hii ya ukoo na control huyu binti. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Utakapoweka urafiki na huyu binti, tambua utakuwa ni rafiki wa yeye na Mungu wake. Lolote utakaolifanya wewe ambaye upo na huyu binti, unaungana na huyu binti, kuna namna utaanza kufuatilia, unanyemelewa na huyu roho. Sema amen.
Amen.
Si yule rafiki yako, si ndugu yako, huyu hapa utakuwa ndugu hadi na Mungu wake. Sema amen. Unaanza kufuatiliwa na roho huyu. Hii roho inaanza kufuatilia. Huyo kama ni mtu mchafu, huyu roho anaumia kwa ajili ya huyu. Sema amen. Anaumia kwa ajili ya nani? Ya huyu. Kwa sababu hapendi huyu apate shida huyu. Huyu ni roho ipo special kwa ajili ya huyu. Na ndio maana kila mmoja, hata ukifa roho haifi. Ukifa wewe, hii roho inakuongoza na control, haifi, inaishi. Na ndio maana kuna mtu akifa, kuna mtu anasema nimemuona fulani. Fulani amekufa, hujamuona, umeiona roho. Ilikuwa ina control. Inasema roho za waliolala kwa ajili ya neno la Kristo zinadai kisasi katika Ufunuo anasema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hii roho ilikuwa ni partner na huyu, ina control huyu, inamuongoza huyu, na hii roho inasafirisha wajumbe wa Mungu, imebeba malaika wapo hapa ambao anampigania huyu, anamlinda huyu. Sema amen.
Amen.
Huyu binti atakuwa ni rafiki pamoja na Mungu wake, analindwa. Hasa fuatilia sasa, sema amen. Wewe ni rafiki wa huyu na upo kani, huyu ana bonge la mzimu wa ukoo. Unifuatilie vizuri nyinyi ambao miambatano hamuelewagi miambatano, siri ya miambatano. Wengi mmerudi nyuma, sio kwamba mmepanga kurudi nyuma, mmerudishwa nyuma na miambatano yenu. Mmerudishwa nyuma na watu ambao mnatembea nao. Mmerudishwa nyuma na mashosti wenu. Huyu amefika hapa na haleluya hosana. Amemkuta huyu binti ni bonge ya roho chafu. Mzimu umekaa, unamuona huyu binti na kanuru. Mzimu unaanza kumharibia huyu. Unaanza kuzimisha mtu, anza kulala usingizi. Muda wa ibada anaanza kulala usingizi. Sema amen.
Amen.
Muda wa disco, kwa sababu mtu wa disco, muda wa disco na yaani anasikia tu miguu inaanza kucheza kwa Yesu. Kama kichwa kimeanza kufanya hivi. Hajawahi kuchezesha kichwa na disco. Anaanza kucheza taratibu kwa sababu ameungana na huyu. Ni roho wa huyu. Amemuingia huyu na yeye. Huyu binti anataka aje kanisani, sema amen. Anataka aje kanisani. Huyu roho anamuingia huyu. Anamwambia nenda, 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 nenda kwa nani? Nenda, nenda. Sara, nenda kwa Sara. Nenda kwa Sara. Huyu binti ashangaa, nenda kwa Sara. Roho inaenda naye. Sara amechukua Biblia inamkumba hiyo roho. Sara vipi? Nimeenda kanisani, nimerudia show. Basi tukae tuangalie TV. Wanaanza kuangalia TV muda wa ibada. Lengo ya hii roho inataka kumfanya huyu binti awe sawa sawa na huyu. Huyu binti anapata mchumba, sema amen. Anapata mchumba huyu binti, sema amen. Anaenda naye kwa nani? Anapata mchumba, anaenda naye kwa rafiki yake. Tambua urafiki anakontroliwa na roho chafu. Na huyu binti hajaolewa. Hii miungu ya ukoo, mizimu ya ukoo haiwezi kumfurahia huyu awe na huyu. Anashangaa huyu alikuwa na mahusiano mazuri na mpenzi wake, walikuwa na taarifa nzuri, walikuwa na mipango mizuri, tutaoana, tutakuja nyumbani kwenu. Ghafla huyu anaanza kukimbia mbio, anamwacha ubinti. Kilichofanya ubinti aachwe na yule jamaa ni hii roho haiwezi kufurahia huyu aolewe wakati mtu wao hajaolewa. Naomba muelewe vizuri somo la miambatano.
Amina.
Miambatano ni kitu kikubwa sana kwa watu wa Mungu, muwe makini. Na ndio maana Paulo anasema aliyeungwa na kahaba ni kahaba pamoja na yeye. Nini kimefanya awe kahaba?
Kimapenzi. Akiungana na huyu binti, huyu kijana akiungana na huyu binti mwenye mizimu, mizimu itaanza kumfuatilia huyu kijana kwenye maisha yake. Ndio maana kuna watu toka mlipoingia kwenye mahusiano na huyo mwanaume, mambo yako yalikufa. Haujawahi kusimama tena, kwa sababu ile miungu inayomcontrol huyu binti. Wewe tafakari mfano wako maisha. Inayomcontrol huyu binti, miungu inayomcontrol binti. Sema amen.
Amen.
Haiwezi kuruhusu. Amen.
Amen.
Huyu jamaa aliyeungana mtu wao afurahie, wakati kwao wana roho za wivu. Kwao alishasema kwetu sisi hakuna mcha Mungu, hakuna maombi maombi, hakuna kufunga funga, hakuna mwenye mafanikio. Hasa jamaa na maombi mengi, ameoa sisimu ambayo sio yenyewe. Ameoa sisimu ambayo ni hatari. Mapepo amekamata kwao, hakuna mwenye nacho. Hali ni ngumu, ni pombe, ulevi. Wanakufa kwa ulevi, wanalala kwa ulevi. Hakuna mahali kutulia kwenye ndoa, hakuna mahali kumiliki hela kama alivyo. Akimiliki hela anakufa kabla ya wakati, anaondoka ghafla bila taarifa. Huyu jamaa anaingia na shangaa, kampuni inakufa, anafukuzwa kazi. Lakini yeye halina akili, bado nimeshikilia mpenzi, mpenzi, nimekamata bado mpenzi wangu. Mpenzi wako ndo hatari yako, ndo mwiba wako, ndo laana yako. Mpenzi wako huyo ndo kero yako. Mpenzi wako huyo ndo pressure yako. Kuna watu wengine unaungana nao ndo pressure yako. Kuna watu wengine unaungana nao ndo mapigo ya moyo kwenda. Ulikuwa na amani zote. Huyu jamaa alikuwa amefuga nguruwe, mang'ombe, makuku, anaenda bandani. Baada ya kutana tu na huyu jamaa, ana mashetani huku nyuma balaa. Anaenda kwa banda zima, kuku zimekufa. Ndi kidege. Ndi zimesinzia. Anasema anaanza kulia, bahati mbaya na kana namfariji. Yaani basi tu bahati mbaya mpenzi, utanioa. Na yeye nakomaa tu nitakuoa kesho. Huyo kupiga chini mapema.
Amina. Amina.
Kuna dalili unaanza kuzipata ambazo sio zenyewe.
Yes.
Lakini kuna mtu mwanangu, ukienda kuoa ulikuwa na laki na shanga laki tano, milioni inaongezeka, milioni 10, yaani inaongezeka kwako. Ni nini? Ni baraka, ni afya. Umeenda mahali penye unono, haujaenda mahali pakame.
Amen. Yes.
Unajiendea tu kuoa. Oa mahali ambapo ni panono.
Amina.
Huyu jamaa alikuwa pendi kabisa. Ashangaa Jumapili na yeye ameshika Biblia. Na tatizo ameshika Biblia. Kanisani amekaa pale pembeni. Amepata mtu ambaye ni system ya roho. Huyu jamaa alikuwa anapenda mipira usiku wa manane. Hiyo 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 hiyo. Ashangaa mpira umeondoka kichwani. Ameanza kupenda semina. Ameanza kupenda makongamano ya maombi. Kwa ameungana na mtu wa system ya maombi. Sema amen. Alipoungana huku, huku ni disco. Huku akosi matukio ya uwanja wa mpira taifa. Huku hakuna vitu ambavyo atavikosa kwa sababu ameikuta system hiyo. Lakini huku ni ibada. Huku anashangaa alikuwa na duka moja, duka la pili inaongezeka. Yaani ukiona umeingia kwenye miambatano na mtu, unaona kuna vitu vinaanza kuzaliwa vilikuwa havizaliki. Sema amen.
Amen.
Ng'ang'ana, omba, funga. Sikiza sana walokole. Walokole jinsi mlivyo. Walokole tumerogwa. Huyu jamaa anaenda kuambatana na huyu binti. Dalili ya kwanza, dalili ya kwanza, dalili ya kwanza, huyu jamaa anafukuzwa kazi. Sikiliza maombi yake. Sikiliza maombi yake. Si amefukuzwa kazi? Unafikiri ataombeaje? Mungu amegundua kwamba huyu mtu ni sahihi. Kwa hivyo ni vikwazo tu. Si ndivyo mlivyo? Nadanganya? Nakosea? Baadaye sema amen. Sema fukuza kazi. Sema fukuza kazi. Anaanza kuitiwa mwizi, hajawahi kuitwa mwizi.
Kidogo sana, alafu mimi ndo mshenga. Rafiki kweli kweli. Sema amen.
Amen.
Rafiki kweli. Nikiwa nyumbani kwake mke wake anamchemshia maji ya moto shemeji. Yaani mimi nilikuwa bonge la shemeji. Bonge la shemeji. Yaani ukisikia shemeji mimi ndio nilikuwa shemeji. Shemeji kweli. Nikifika pale nyumba hadi inabadilika. Nyumba inabadilika. Juzi kata amenipigia simu, sina namba ameitoa wapi. Tumepotezana miaka 10 na tumepoteza miaka 18 tumepotezana. Yule rafiki yangu mimi nilikuwa nafanya biashara. Yeye anafanya biashara, tukienda kwenye biashara Tunduma. Anatafuta vitu mdomoni muda wote. Siku ya kwanza nikamzidi. Siku ya pili nikamzidi. Mwezi na mzidi. Mara ameweka mafuta mfukoni. Mafuta mfukoni. Mara anatafuta vitu mfukoni, mdomoni. Haieleweki. Miaka baada ya miaka kupita, alikuwa anakaa jua kali. Iunga hapa katikati jua kali. Alikuwa anaishi hapa. Mimi jua kali kwa kama nyumbani. Si rafiki. Siku moja mambo ni magumu hadi wewe twende kwa mganga, na mganga mtaalamu inakuambia. Jamani, kanisa liliishia hapo. Tulienda kwa mganga. Tukatembea ya ufiki, kumbe kuna vijiji. Tulipanda kule sio naita wapi, tukapata tunaenda huku kwa mganga. Nimempata rafiki mganga, huyo hapa rafiki mganga. Tukatembea ndo ananitesa. Tukafika akasema njia panda. Jamani, mimi kufika njia panda, eti tukabwage njia panda. Usigeuke nyuma. Mimi niligeuka nikaangalia. Jamani, usione watu wameharibika marafiki. Ukimuona mtu ashikiki rafiki. Niliporudi pale nilikosa amani maisha yangu Mpaka Yesu aliponivua tena upya ndo ameniimarisha mpaka leo.
yote. Amen.
Usikubali
Amina.
rafiki mbaya na utakuwa mbaya.
Amina.
Utanidanganya kwa sababu rafiki na miungu, ile miungu itageuza moyo wako. Anayekugeuza moyo sio rafiki, ni ile miungu inayomcontrol. Ndio maana Elisha anasema kama roho yako ishivyo, roho ya Bwana ishivyo, nitaenda na wewe.
Amina.
Kuna watu hapa mna nyota nzuri. Mna nyota nzuri sana. Lakini mmeshikiliwa na aina ya watu mlioambatana nao. Jamani, leo nataka nikuponye.
Amina.
Ukiondoka hapo hujaponya na matatizo ya akili yako. Nenda kadogo. Kuna watu mna nyota nzuri. Nyota zenu zimefifia, zimekufa. Na wakati mwingine mnajiona mko sawa, hamko sawa. Ukikosea aina ya mtu wa kuambatana naye ni kaburi lako, ni kushindwa kwako. Ni aheri, Waswahili wanasema ni aheri fedha kuliko nini? Ni aheri aibu kuliko nini? Ni aheri aibu kuliko fedha. Ni aheri kataa, vunja ushirika na watu wasio sahihi kwenye maisha yako.
Yes.
Mradi iponye nafsi yako.
Amina.
Kuliko kwenda kusema Mungu atanisaidia. Umefunga agano na Mungu la kusaidia kwenye shida. Mungu anasaidia kwenye utaratibu. Kwenye mambo ya kujitakia Mungu anakuacha ukomae naye. Labda ulie kweli kweli.
Amen.
Na kuna kulia jamani, unaweza ukalia mpaka ukapotea. Unaweza ukalia mpaka unaondoka unalia. Mungu ameona sasa ili uondoke tu ukiwa unalia, nikubebe tu nikuchukue tu moja kwa moja ukiwa unalia hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu umeenda na mtu ambaye si sahihi. Kataa watu wasiokuwa sahihi kwenye maisha yako.
Yes.
Kuna watu ni matajiri hapa. Kuna watu na uchumi mzuri hapa. Kuna watu hapa mngekuwa kwenye ndoa, mmeshindwa kukaa kwenye ndoa kwa sababu aina ya watu uliokubali kuambatana nao sio sahihi. Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Sema kila aina ya mtu asiyekuwa sahihi, sema namkataa.
Kila aina ya mtu asiyekuwa sahihi, Nakataa.
Sema namkataa.
Namkataa.
Sema nampinga.
Nampinga Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Yona. Hebu sema Yona.
Yona.
Hebu sema Yona.
Yona.
Hebu sema Yona.
Yona.
Hata kwa Elia na Elisha tumeona matokeo ya Elisha kuambatana na Elia. Elisha amekuwa mtumishi kama utumishi wa nani? Wa Elia. Roho ya Elia iko ndani ya nani?
Elia.
Ya Elisha. Maana roho ya uliyeambatana naye itakuwa sehemu yako. Kataa. Ndivyo ilivyo.
Acheni kujifariji. Maisha ya wokovu wa kujifariji tuachane, tuweke pembeni. Tubebe wokovu ulio halisi.
Yes.
Ezra, Nabii Ezra, kama sienda kwa Yona, niende kwa Nabii Ezra. Nabii Ezra aliona Israeli anapigwa vita. Israeli anapigwa vita. Shida, mateso ndani ya Israeli. Yaani mambo Israeli ilikuwa yaendi. Sema amen. Mungu alimfuata Ezra. Akamwambia Ezra, njoo. Nenda kapige kelele juu ya hao wana wa Israeli. Sema amen. Uwaambie hao wana wa Israeli wote ambao wamechukua wanawake ambao si jamii yangu, sema amen, wote wawaache na watoto zao. Jamani, yule ni Mungu, sio shetani anaongea hapa. Nyinyi mtikishe mwenzako, mwambie nyinyi walokole nyinyi. Nyinyi mtakufa vibudu nyinyi. Nisikilize vizuri. Acheni maombi ya ajabu ajabu ya kujifariji. Acheni maneno ya kujifariji. Yule Ezra ni nabii wa Bwana, sio nabii wa mtaa, sio nabii wa kijiji, ni nabii wa Bwana, tena wa taifa la Israeli. Anamwambia Ezra, kapige kelele juu ya hao watu. Uwaambie Mungu amekasirika, hasira yake imepanda kwa ajili ya jamii ambao mmeungana nayo. Mungu atendeze hiyo jamii. Ezra anaenda kwa kundi la Israeli, jamii ya Israeli, taifa la Israeli. Anasema jamii, anatoa unabii na kutabiri. Anapotabiri Ezra kwa habari ya nini? Ya taifa la Israeli, ili kuombolewa, ili wale watu ambao wameoa jamii ambao sio ya kimungu wawaache. Waisraeli wote waliooa wanawake ambao sio jamii ya Israeli, sio jamii ya Mungu, ni mataifa ya kigeni, ni mataifa ya uharibifu, ni mataifa ambao wanaabudu miungu mingine. Sema amen. Israeli wote walikubali, walisema tunakuomba nabii, Mungu wako atupe muda, kwa sababu hawa tumeishi nao muda mrefu. Sema amen. Tumekaa nao muda mrefu, hatuwezi kuwaacha haraka. Utupe nini? Utupe, kwa sababu tukiwaacha haraka tutapata nini? Tutapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuomba Israeli akawaitisha kwenye kikao, kwenye agano la Mungu, wakaapa wakasema tutawaacha. Wakawaacha wale wanawake na watoto zao, waliwaacha ende zao, ndipo Israeli ikapona. Kuna maisha bila kuamua kuacha wale watu ambao wako sio sahihi. Hautapona leo wala hautapona kesho, utakuwa msindikizaji wa wenzako mpaka utashangaa. Nakwambia kweli. Wakati namwambia Mungu nipe neno la kufundisha, Mungu akasema kawaambia hao watu miambatano, mimi ni Mungu wa karibu. Kuna watu mna nyota nzuri, Mungu amekusudia mambo makubwa, lakini mnashindwa kutimia, kukaa kwenye hayo mambo makubwa. Aina ya mtu uliye naye ni nani? Amebeba nini? Ana mpango gani? Sema amen. Haleluya. Ndugu yangu mmoja alioa mwanamke, anapiga magoti, naomba Baba katika jina la Yesu, amepiga magoti. Mwanamke anamwangalia, akifungua macho, amina. Hakuna mwanamke alikuwa anamwangalia. Jamaa anavumilia tu. Anaenda tena anapiga magoti, Baba katika jina la Yesu. Piga magoti. Mwanamke anamkadolea jicho. Tuombe, sasa tuombe, afungua macho. Jamaa anapokufa, jamaa mwanamke anafungua macho kumwangalia. Jamaa baba, mwanamke anaenjoy tu. Hapa hapa. Wewe umeoa mke kitu. Umeolewa na mume ni kitu. Kuna wengine sio wake, kuna wengine sio wame. Ili umeoa mwiba wako. Umeoa sumu yako. Umeoa presha yako. Naongea na mtu. Baba, mwanamke kitu. Akimaliza, mbona uko? Mimi sijui kuomba. Mimi sijui kuomba. Jamani, amekonda maisha. Anafanya kazi haziendi. Kila jambo alifanya haliendi. Siku ambayo alimwacha yule mwanamke ndio siku ambayo tuliona afya yake. Alinenepa ghafla, mwili ukarudi pwa. Kumbe alifungwa kwenye kachupa. Ukifungwa kwenye kachupa unao. Jamaa Sio sahihi, utalia mpaka ukome. Sema amen. Sema amen. Ezra anapiga sauti, anasema Israeli, hasira ya Mungu imewaka, mumeanza kuongozwa na miungu mingine, kwa sababu wale wanawake walikuwa na nguvu kwa Israeli. Walianza kutoa sadaka kwa miungu yao. Jamani, tuongee ukweli. Tuongee ukweli bila kupesa macho. Sema amen. Wewe leo ukiolewa na mshirikina au umemuoa mshirikina, ameleta dawa kwako za kuoga kutoka kwa mganga, utazichemsha, utazichemsha. Jamani, tuongee. Muda mwingine ameziweka uvunguni mwa kitanda, utazisogeza pembeni. Baba na nini, dawa zako hizi hapa, begi lako. Haujashiriki. Ninaposema habari za miambatano ni ishu nyeti, ni ishu ya asili, ni ishu nzito. Utamsaidia kusogeza dawa pembeni, unafagia nyumba yako kusogeza dawa pembeni, anaenda kukoga dawa zake na vikombe anavyotumia kunywea ndani utavinywea. Kikombe ambacho kimekuwa wakfu kwa madhabahu za giza kinakuja kwenye chombo cha Bwana. Wewe ni chombo cha Bwana, ingia akilini. Na ndio maana hii speaker haiwezi kwenda kufanya kazi baa. Manake mimi nimemkosea Mungu, nimekipeleka chombo kitakatifu kwa Bwana mahali ambapo ni mahali pa shetani. Naongea na fuatilia kisa cha Yona. Yona ni mtu wa Mungu, ana kesi ulimwengu wa roho na Mungu, ana vita na Mungu. Jamii ya wafanya biashara wanapeleka bidhaa kule Tarshishi, wanasafiri, wamepanda chombo la Yona. Kile chombo ni mfano wa moyo wako, ni mfano wa biashara yako, ni mfano wa ajira yako, ni mfano wa taasisi yako. Sema amen. Unaona mambo yaendi, yanakufa, hakuna linaloendelea. Aina ya watu ulio nao ni wakina nani? Wana roho gani? Wana moyo gani? Fikra zao zikoje? Nia yao ikoje? Yona amepanda chombo, anaenda Tarshishi, anaukimbia uso wa nani?
Amen. Bwana.
Ambatana na mtu aliyekimbia uso wa Bwana, hata 10,000 utapata mfukoni. Wewe nenda sasa hivi, ambatana na mtu ambaye alikimbia uso wa Bwana. Yaani ni mtumishi wa Mungu, ameacha kazi za Mungu, anafanya biashara. Kaungane naye, utakufa mpaka unyoke. Haleluya. Siwafikishi muda mbaya. Sema amen. Mwema wenzako usiwe na pressure. Isaya 43:18.
Isaya sura 43 mstari wa 18 anasema,
Ehe.
msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Ehe. Ehe.
Tazama,
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari mambo ya nini?
yes, ya zamani.
Ya zamani. Kuna watu maisha yenu yameharibikiwa kwa kuwa na miambatano na watu ambao mlikuwa nao kwanza. Sema amen.
Amen.
Zamani kwenye uharibifu. Alafu unaenda kwa wanakuambia da, mtumishi, wanakugonga bega. Ah, mtumishi, siku hizi uko vizuri. Unacheka cheka tu. Kumbe nakuvuta. Kumbe nakukota kurudi nyuma. Ndio maana kuna watu leo walikuwa na wokovu mzuri, leo wokovu umepungua, hauko tena kwenye kasi ile, kwa sababu ya marafiki wale wabaya wa zamani. Mazingira yale mabaya yanakuwa ni sababu ya wewe kurudi nyuma. Sema amen. Ulikuwa na mchumba au mume, sema amen. Zamani mchumba, si ndio? Alafu una namba yake ya simu umeibadilisha, anaitwa John, umeweka Asha. Una mpango gani hapo umeokoka? Eti tunakumbuka siku moja moja tunapigiana simu. Jamani, vitu vingine vya ajabu. Maana unarudisha mawazo ya nyuma. Unarudisha hali ya zamani iwe sehemu ya maisha yako. Kuna baadhi ya marafiki Ungana nao, wanarudisha kumbukumbu ya zamani kwenye maisha yako, kwenye kichwa chako. Naongea na mtu.
Amen.
Halo nani? Halo John, za siku siku hizo umeoa. Nendeni na mke wako. Maana unataka kuambatana naye rohoni. Ndio utashangaa usiku naota ndoto nasema nimeota ndoto amemfukuza mke wake, mimi ndo mke wake. Umeona maroho mengine yalikuwa machafu. Nimeota kumbe ndoto zingine sio ndoto, ni maroho. Naongea na mtu. Biblia inasema usiyakumbuke. Halo?
Amen.
Usiyakumbuke mambo yanakurudisha nyuma.
Mbuke ya kwanza, wala msiyatafakari
Wala usiyatafakari mambo ya kwanza ya zamani.
mambo ya zamani.
Nataka kuanzia leo uwe mtu wa kusonga mbele kwa jina.
Yes.
Endelea mbele.
Yes.
Mungu wetu ni Mungu wa kuzidishwa, ni Mungu wa kuongeza.
Amen. Ndio.
Mungu harudi nyuma. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Umeokoka, marafiki zako wote ni wale wa zamani. Hujaokoka na tudanganya. Ila tofauti yake wewe unakuja kanisani, wao hawaji kanisani. Lakini tabia ni zile zile. Ndio maana kuna watu mpo kanisani lakini tabia zenu ni zile zile. Kwa nini zile zile? Watu ambao wamewazunguka ni wale. Nimeongea Ijumaa nikasema umeokoka unakuwa na mtu mshirikina. Unakuwa na marafiki ya mtu mshirikina, anaingia akilini. Kisha Mungu yake itakuwa ya kwako. Vile ni vitu vya zamani walishaviacha. Inabidi yeye ndo akufuate.
Amen.
Punga mkono mnanielewa vizuri.
Amina, amina, amina.
Pigie Yesu makofi aliye.
Amen.
Mambo
Ya kwanza.
ya kwanza usiyakumbuke, na mambo ya zamani usiyatafakari.
Amina.
Yaani vitu vyote vya zamani, kama kuna mtu alikuwa kichwani mwako mfute. Sema amen.
Amen.
Kuwa mpya. Hata kupigia simu kukumbuka, unasema wao barikiwe za siku salama, mzima mzima, maisha yanaendelea. Hey, shosti na yani kenzi hizo, lakini sasa nimeokoka, maana kuna tamani. Sinaongea na mtu anatamani.
Amen.
Umeanza mambo ya enzi hizo, yani enzi hizo. Hey, yani hey, umebadilika kweli. Kuna wokovu. Wokovu umeingiliwa. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema kuanzia leo ninakataa miambatano ya zamani ya kale, naikataa, naipinga.
Kuanzia leo ninakataa miambatano ya zamani ya kale, naikataa, naipinga.
Naposema zamani, manake dhambi, enzi za dhambi, enzi za uovu, ndo zamani.
Amen. Amen. Yes.
Sinaongea na mtu?
Amen.
Ndo za zamani, zamani. Saizi wewe upo jipya, wewe ni jipya. Ndio maana nasema upo ndani ya agano jipya lisiloharibika.
Amen.
Zamani ilikuwa inaharibika, ni uharibifu.